Hujambo mwanafunzi na karibu katika kipindi cha leo. Tunaenda kufafanua au kuangalia vipengele ambavyo vinatofautisha lahaja. Kumbuka tumejadili maana ya lahaja na tukaeleza aina za lahaja, sababu za kuzuka kwa lahaja na namna ambavyo lahaja inaenea. Kwa hivyo, nataka tuangalie ni kipi ambacho kinatofautisha lahaja. Kwa hivyo, kuna matamshi. Hapa ni mahali ambapo lahaja hutokea maneno yanapotamkwa kwa njia tofauti katika lahaja tofauti. Kumbuka lahaja ni kama vijilugha vidogo katika lugha moja. Kwa hivyo matamshi yanaweza yakatofautisha lahaja. Kwa mfano, unaweza ukapata katika lahaja moja wanatamka neno njia, ndia au nzia. Hiyo mifano ambayo nimepeana pale. Kipengele cha pili ambacho kinatofautisha lahaja ni maana ya maneno. Kwa mfano, kuna mahali ambapo utapata neno moja linaweza kuwa na maana tofauti katika lahaja tofauti. Neno ni moja, lina maana tofauti katika lahaja tofauti. Kwa mfano, kuna neno kama kufura lenye kumaanisha kushiba au kukasirika au kutanuka. Kipengele cha tatu ambacho kinatofautisha lahaja ni msamiati. Msamiati tunamaanisha kwamba maneno tofauti katika lahaja tofauti huwa na maana moja. Kumbuka kuna lahaja tofauti na katika hizo lahaja utapata maneno tofauti ambayo yanakuwa na maana sawa. Kwa mfano, neno kubwa katika lahaja moja utapata linakuwa ni neno ikulu na katika lahaja nyingine ni nguru. Kwa hivyo tuna kipengele cha msamiati. Kipengele kingine ni muundo. Muundo tuna maana kwamba muundo wa maneno hutofautiana kutoka lahaja moja hadi nyingine. Muundo ina maana kwamba namna maneno yalivyoundwa. Kwa mfano, unaweza ukapata katika lahaja moja neno mtu ni ma, ta na vokali u, lakini katika lahaja nyingine kuna konsonanti irabu, konsonanti na irabu, namna ambavyo tunaona pale. Mfano wa pili tuko na mguu na mguu, anguka na hanguka. Kwa hivyo muundo ni kipengele kingine ambacho kinaweza kikatumika kutofautisha lahaja. Kipengele cha tano ni sauti. Tunapozungumzia sauti tunamaanisha kwamba idadi ya sauti hutofautiana katika lahaja. Idadi ya sauti. Kwa mfano, katika lahaja ya kwanza unaweza ukapata ni kiza. Katika lahaja nyingine ni giza. Kwa hivyo kuna tofauti katika herufi ya kwanza. Mfano wa kwanza ni herufi K na mfano wa pili ni herufi G. Kwa hivyo kuna tofauti kati ya herufi K na H. G. Na mfano wa pili kuna moja na moya. Kwa hivyo unaangalia kwamba herufi J inatofautiana na herufi Ya. Kwa hivyo tofauti katika sauti huenda ikatumika kutofautisha lahaja. Kipengele cha sita ni lafudhi. Kumbuka lafudhi ni tofauti ambazo huweza kujitokeza katika lahaja, namna ambavyo watu wanatamka maneno mbalimbali katika lugha. Kipengele cha saba ni mpangilio wa maneno. Ina maana kwamba mpangilio wa maneno huweza kutofautiana katika lahaja mbalimbali, utafafanua kwa kutoa mfano. Kwa hivyo hivyo ndivyo vipengele ambavyo vinaweza kutumika kutofautisha lahaja.